Kwenye soga tunachoongelea ni baada ya kuna huyu mwanadada yuko Kenya, tunamuongelea mara kwa mara, ana misukosuko ya hapa na pale na ex boyfriend wake Otile Brown, ambaye naye ni mwanamuziki kutoka Kenya, tunamfahamu na muziki yake tunaisikiza, tunaipenda. Ila sasa imetokea juzi akawa ameweka ma screenshots ya ma message zao, mambo ya ndani, yani kama ya kudhalilishana fulani hivi, yani wanaongea mambo ya ndani sana ambayo siwezi hata kuyaongea hapa kwenye TV, anatuonyesha yani live vitu ambavyo anaongea. Kwa hiyo sisi tuko jamani, mapenzi yakishaisha sawa, kumdhalilisha huyo ex wako hivyo kwenye public ni kwamba unamkomoa yeye au unajidhalilisha wewe mwenyewe. Yani kuonyesha vitu kama hivyo, intimate details za wewe na aliyekuwa mpenzi wako, ni kumkomoa au unajidhalilisha wenyewe. Guys, kwanza naomba niseme kwamba how are you?
I'm good.
Maana nimeanza tu na krrrr, hata sijawatakia hali ndugu zangu, dada
Niko salama
Mwenzangu,
zangu.
salimini mie ati.
Yeah, you good?
I'm good.
Mwanne sijaelewa hapo.
tuko sawa kabisa.
I'm good.
What's that?
Lemba ile
Ila limekupendeza.
African divas.
Indian style, Indian style.
Oh,
Indian style, eh?
Yeah.
Indian, kajua ni African, kumbe ni Indian. Bangla. Today we are on to Bangla.
Asante. Kuweka mambo yenu ya ndani na aliyekuwa mpenzi wako ni kumdhalilisha, kumkomoa yeye au unajidhalilisha wewe mwenyewe?
Unajidhalilisha tu wewe mwenyewe ambaye unafanya yale mambo. Kwa maana mwisho wa siku watu watakuuliza, kwani hivyo vitu ambavyo unaviweka hadharani before hukuviona? Mwanzoni ukiviona kwa huyo mpenzi wako, mwingine ataanza kuorodhesha pale nani mapungufu yake. Ah, kwanza mwanamke gani wewe? Nilipotea njia. Mwanamke unaenda mbele kama unarudi nyuma. Mwanamke ueleweki, kwanza kupika hujui, kwanza mvivu kaa gogo. Maneno kibao ataweka hapo hadharani. Mwisho wa siku sasa sio kama unamkomoa yule mtoto wa kike, ndio ataumia kwa sababu kuumia ni lazima na maneno yanauma. Mwisho wa siku atakuja atapoa. Wewe sasa ambaye uliyaweka yale mambo hadharani, watu wakajua kumbe, kumbe mkeo alikuwa hivi. Unajidhalilisha wewe mwenyewe, wala hata sio yeye. Kwanza utaonekana wewe una maana msungo, hujapewa maana na wazazi wako, hujawekwa chini na walezi wako kwamba maisha ya ndoa yanahitajika hivi, maisha ya ndoa kuna uvumilivu, kuna hili na hili.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Lakini sio leo na kesho kutwa unagombana na mtoto wa watu, unakuja kumdhalilisha katika mitandao ya kijamii, inahusiana nini?
Yes.
Wewe kama ya kwako amekushinda basi acha, kwa sababu wewe kama uliamua kusepa, wewe ukisema wa nini wenzio wanasema watakipata lini? Eh? Wewe ukisema wa kazi gani na wenzio potelea mbali. Nenda basi, atahifadhiwa na mtu mwingine na wewe utapata mwanamke mwingine. Kwa staili hiyo utopata mwanamke mwingine kwa sababu ataogopa. Kama wewe kaya mwenzangu yule kiachana naye, ai, nakwambia utaanikwa ukurasa huu mama, ukurasa mzima aka mwenzangu.
Na kuanika kweupe kweupe.
Mwisho wa siku unakosa wanawake. Kama ni mwanaume basi utakosa wanawake, na kama ni mwanamke utakosa wanaume.
Yes, Della, you think kwamba ni necessary kweli kumwanika mpenzi wako ni
It's not classy. Yani it's very very trash. Yani ni kitu cha ushamba sana. Alafu hata kwenye mwimbo wa Destiny's Child zamani ile I'm a survivor, akasema mi siwezi kusema sema kwenye internet kwa sababu mama yangu kanifundisha.
Because my mama told me better than that. Yeah.
Yeah? Now mimi kweli siwezi kwenda nikamwanika sijui hivyo vitu vya Vera Sidika alivyovifanya, kwa kweli it's not right, it's not appropriate. Lakini Boke, kwa mfano mtu yani una date mtu tapeli, umeshanielewa? Ni tapeli, kasha kutapeli, wewe ulikuwa hujui kwamba ni tapeli. Kwa mfano ndo umekuja kugutua kwamba ni tapeli baada ya kufanya kukuona na kutumia sana nini nini. Sasa wale watu wanaofuata kweli hutotaka kuwaeleza kwamba una deal na mtu gani, umeelewa? Ndio kwenye internet ni sehemu kubwa sana, lakini unaweza kutafuta njia yani ya kuambia watu, lakini sio kwenye mitandao. Lakini mimi hapa kama kweli mtu kaniudhi na namuona huyu mtu anaweza kumdhuru mtu mwingine, hana nia nzuri na watu, yani tabia yake ndo iko kama hivi, mimi kwa kweli nitakufanya nini? Nitakuanika kusema.
Yes, kwa sasa hivi kwa sababu tuna social media, kwa hiyo inakuwa yani very easy kwa mtu kufanya hivyo vitendo, kwa sababu social media imekuja ikabadilisha mambo mengi sana. Zamani ilikuwa ile mtu anakutangazia kwa watu, yani unajua kwa sababu tulikuwa hatuna social media then.
Ndio.
So mimi kuna mtu niliwahi kuwa naye zamani ambaye mi nadhani kwamba yeye alikuwa obsessed.
Yani alikuwa obsessed na mimi, yani kwamba haku get over me. Unaona? Kwa hiyo kutumia kwa sababu alikuwa bado ananipenda, anataka kuwa na mimi, anataka kuwa na mimi, akawa akaanza kuspread kwa watu, yani kwamba huyu demi yuko hivi, yuko hivi. Yani kwa hiyo watu wengi wakawa wanakuja kuniambia, Boke, mbona huyu mtu wako anasema hivi na hivi na hivi. Afu huku yeye huku nyuma anakuja na Boke, mimi bado nakupenda, naomba turudiane na nini na nini.
Kumbe habari ya sungura sizitaki mbichi hizi.
Ehe, lakini huku kwa watu nakwambia naweza hamna yule dem, mimi nimeachana naye kwa sababu hivi na hivi, yule dem, yani vitu vingi alikuwa anatangaza. Alafu kwamba sio kwamba niliachana naye, mimi ndo nimemwacha.
Na ndio inamuuma.
Ehe, ila yeye sasa anaenda kusema yeye kaachana na mimi kwa sababu moja, mimi hamjui yule yuko hivi, yuko hivi, yani vitu vingi ambavyo alikuwapo anavitangaza kwa watu, vitu vingine hata ambavyo tulikuwa tunapitia mimi na yeye wakati tuko kwenye mahusiano, ambavyo labda tulikuwa tunapitia maybe a rough time hivi na hivi na hivi, labda naweza nikamuelezea mambo ya kwetu hivi na hivi, unajua eh? Akaanza na mpaka hayo anaenda kuambia watu, huyu yule sijui ndugu zake hivi, umjui sijui nini, yani hivyo, yani akaanza kuwa anawaambia watu, anawaambia watu, but huku nyuma bado anakuja sasa anaomba kila siku, anakuja analia, anaomba vile turudiane. Kwa hiyo mimi niliona kwamba yeye akili yake haikuwa, alikuwa na tatizo.
Mature.
Mimi niona yeye alikuwa na tatizo.